Mungu ni mwema na tena ni mwaminifu, na tunaendelea. Ambia jirani yako tunaendelea, hatuachi kuomba hivi karibuni. Prayer is a lifestyle of a believer. Prayer is not an optional. Optional ni kitu unafanyanga tu wakati unataka, na ukiona umeanza kuchukia maombi, wewe umekuwa under attack. You are attacked, my brother, my sister. Ukiona umeanza kuchukia maombi, kudodge maombi, wakati watu wanaomba, wewe unatoka nje, unaona you are not feeling well, unaona ni kama unapigwa manyundo, you are under attack. Bwana asifiwe sana. Maana prayer was designed to be a lifestyle of a believer. Mtu yote ambaye anasema ameokoka, ni vile unaona samaki haiwezi ishi kama haiko katika maji. Ukitoa samaki ndani ya maji inakufa, na sio tafadhali. Ukitoa samaki ndani ya maji inakufa, maana kwa maji hapo ndio imedesainiwa iishi vizuri, ipumue vizuri. Wewe ukiingia kwa maji utakufa, lakini samaki ikiingia kwa maji, hapo hapo ndipo maisha yake iko. So mtu yote ambaye ameokoka na anajitanisha na Yesu Kristo amedesainiwa kuishi na maombi. Prayer is like breathing in oxygen. You cannot live without breathing in and out. Bwana asifiwe sana. So ukiona mtu anaanza ameokoka anaanza kudodge maombi, huyo amekuwa under attack, na ukiacha kuomba utakufa mpendwa. Hata physical death utakufa life life. Kama ulikuwa maombezi na unaacha kuomba, we utakufa, na sio kiroho peke yake, utakufa mpaka kimwili. Unajua watu wanaogopa tu kifo cha kimwili, lakini wakiambiwa spiritual death wanasema hiyo hai affect sana. Spiritual death ina affect hata physical death, because if you are dead spiritually, hata ukiattackiwa na adui hautajua, hakuna warning yoyote utapokea, maana your aerials zimeanguka. But when you are alive, vibrant spiritually, aerials zako zote zitakuwa live, na ukiattackiwa utajua na utajua vile unaweza kabiliana na hiyo attack, hiyo vita. So hautakufa, but when you are dead spiritually, finally physical will die. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema men ought always to pray. So prayer is a command. Prayer is not ya kwamba ni Mungu anatubeg ya kwamba tafadhalini muombe. If you refuse to pray and you are a believer, you don't have future. There is nowhere you are going, no matter what you are doing, no matter ministry that you are giving, hauendi mahali popote. Wewe tu yani you are a walking dead. You are walking dead. Ni vile tu manifestation.